Anaiokoa. Kwa hiyo tunategemea mchezo ambao ni mzuri, lakini ni mchezo ambao inawezekana ukaleta simanzi kwenye kufika saa 12. Kwenye mpira hakuna jambo ambalo linakosekana kutokea, mwandishi, lolote linaweza likatokea, lakini tuna matumaini makubwa jinsi tulivyojiandaa. Tunahitaji kwenda, tunahitaji kuogopa maneno ya ulimwengu, maneno ya kunguru weusi. Kunguru weusi wanatuombea dua mbaya, lakini tumewaambia atakayethubutu kutia mkono kwenye mchezo ikiwezekana aache usia. Mchezo unahusu wana Simba, na ndio maana wana Simba unaona wamejaa rupaso. Ifike sehemu tutambue kwamba haya ni mashindano ambayo yanatumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo hizi fitina ambazo tunakuwa tunafanyiana sio fitina ambazo ni nzuri. Simba tunahitaji kwenda. Afrika Mashariki imebakia Simba peke yake mpaka tunapoongea. Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo. Hakuna timu iliyobakia. Simba ndo akabakia mnyama mmoja. Afrika nzima inamtazama Simba leo kuanzia midai ambayo tunaelekea. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa mnyama ni mchezo ambao tunakwenda kuangalia mchezo ambao ni mzuri sana. Bila shaka benchi la ufundi wamefanyia makosa ambayo tuliyaona kule Al Masry. Shida ya wachezaji wa Simba, kuna kitu ambacho kipo hatujakipenda sisi mashabiki wa Simba. Walikuwa na ule uchoyo wa mimi nifunge, ndio kitu ambacho kilitukwamisha. Lakini bila shaka kocha nadhani aliliongelea, aliliona lile akaliongelea. Tunatumainia kwenda kuona mchezo ambao ni mzuri wana Lunyasi. Inakwenda kupigwa boli, lakini si mchezo mkubwa sana kutisha sisi wana Simba. Tushacheza game nyingi sana. Game ambao Watanzania hawakutegemea kwamba Simba angeenda kwenda kwenye makundi kipindi hiko, ilikuwa ni mechi ya Simba na Nkana. Hakuna aliyotegemea. Lakini si mechi ambayo mimi nitakaa na wajukuu wangu nitawadisia, ni mechi ya Simba na AS Vita. Hii ni mechi ndogo, itakuwa ni fedhea sisi kuona tunatolewa na timu ambayo kaliba yake ni kama Azamu ama ni kama ni Costi. Ushafahamu Simba ni kubwa. Kwenye ligi Simba imepoteza mchezo mmoja, ina sare 4, ina pointi 50 na ngapi? 51, 58, iko nafasi ya mbili. Ya 50, nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Ukikompea na wale, japo ligi yao ni kubwa, lakini unakuja kwenye quality ya uwanjani, Simba maana yake ni bora. Inabidi mchezo huu kabla hatujatoka kambini kuja uwanjani, viongozi wa Simba, wachezaji ambao ni wakongwe katika timu hii wakongwe, kuna Shabalala, kuna Kapombe, kuna Mzamili, kuna Aishi Manula, ni wakongwe hawa. Wanaelewa kwa nini si Simba ikifika robo finali hatuendi mbele, tunakwama wapi? Leo ndiyo siku ya kwenda sisi wana Simba kujikwamua, na ndio maana tumeitika vya kutosha. Kwa hiyo tunategemea matokeo ambayo ni mazuri kwetu, lakini nakusisitiza, huu ni mpira. Huu ni mpira. Mimi naongea kimpira, siongei kiushabiki. Huu ni mpira. Mashabiki wa Simba wasije na matokeo mfukoni. Ni mpira, lolote linaweza likatokea. Lakini tunatoa tahadhari. Matokeo yatakapotokea wasirushe makopo, itakuwa sio zalendo. Uliona tukio ambalo lilifanyika Simba na ilikuwa Simba na Sufiani. Tulipigwa faini na kusamehewa mchezo mmoja. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ambao hawajaingia uwanjani, ambao watakuwa wanasikiza kupitia TV online, wawe wastaarabu. Wana Simba sisi ni wastaarabu, lakini mashabiki wa Simba ni bora. Na ndio maana kwenye yale mashindano ya FL wakati yuko Infantino, rais wa FIFA, rais wa CAF barani Afrika, tulipata tuzo bora kwa sababu ni watu ambao ni wastaarabu. Lakini tumeitika vya kutosha. Tunahitaji kuwaonyesha watani kwamba mpira unachezwa vipi. Tunahitaji kuonyesha watani kwamba mpira unachezwa vipi. Mtu unakwendaje nusu finali, mtu unakwendaje makundi. Ndio leo tunakwenda kutoa somo la mpira.
Mnahitaji kumuonesha mtani ambaye kwenye mashindano yake ashafika fainali.
Akafika finali, lakini sio nyakati. Na ukiongea kimpira, niliwahi kuongea, Yanga alipata bahati ya kufika finali. Hii ilimwangukia bahati. Kwa nini nasema hivyo? Nakupa mfano. Yanga msimu ulioisha wa 23 24 ameishia robo finali na Simba kaishia robo finali. Wakati huo Simba ni mbovu, tumeshuhudia kina Saido, tuna Sawado, au sio akina Kanuti, ilikuwa ni Simba ambayo akina Chama wamekata upepo. Lakini Yanga, tunaongelea Yanga ambayo ilikuwa na misimu minne, Yanga imeimarika. Wakati Simba anaanza kuanguka, Yanga ndo aliinuka. Sio, nikumbuka vizuri, tunamtoa Chama, tunamuuza Moroko, tunamtoa Ruizi, Simba ndipo ilipoanza kufanyaje? Kuanguka. Wakati huo ndo unakuja usajili wa kina Duncan Nyoni, kama unakumbuka vizuri, Simba ikadondoka, Yanga ikapanda. Tunaongelea Yanga iliyocheza fainali shirikisho, lakini tunaongelea Yanga ambayo imeenda imecheza robo fainali pamoja na Simba klabu bingwa. Lakini tunaongelea Yanga ambayo imekuja 2024 25 Yanga inacheza klabu bingwa lakini katolewa. Tunarudi kwamba Yanga kucheza fainali msimu ule ilikuwa ni bahati.
Bahati tulimwangukia, na ndio maana msimu huu Yanga ni bora. Sipingani chochote mimi. Yanga ina wachezaji wazuri, lakini alishindwa kuamua mchezo kwenda robo finali. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati Yanga ilimwangukia. Hicho watu wakielewe, waelewe Yanga ilikuwa ni bahati. Sisi
Unafikiri Yanga angepata nafasi ya kushiriki mashindano ya shirikisho kama haya, asingefika hatua ambayo wewe umeifikia?
inawezekana angefika ama asingefika, kwa sababu ni mpira. Huu ni mpira, ndio maana kule alikuwa ni kosi bora, lakini Yanga katolewa na sisi tumelizika Yanga ametolewa kuzidiwa uwezo wa timu mwenza. Ndicho tunachokijua sisi.
Sifa kubwa za Waarabu wakija ugenini, endapo nyumbani wamepata matokeo, wao huwa akili yao ni kuzuia na kupoteza muda. Hii unawatahadharisha kivipi wachezaji wako pamoja na benchi la ufundi la Simba Sports Club kuelekea 90 za leo?
Nimeongea awali, Simba inabidi wasiingie kwenye mtego wa Al Masry. Waarabu wakija nyumbani watu wakuja kuzuia. Simba inabidi afungue ukuta. Tulishindwa kufungua ukuta Al Masry nyumbani kwao. Sasa sisi inabidi tufungue ukuta hapa. Simba asiingie kwenye mtego wale mabwana. Simba anachotakiwa ni kushambulia na kujilinda dakika 90. Hawa mabwana wao wana goli mbili, yani aggregate itakuwa inasoma goli 2-0. Simba ana jukumu kubwa. Bila shaka haya anayokueleza benchi la ufundi na viongozi wa Simba na wachezaji wameifanyia marekebisho. Inabidi tupate matokeo. First half inabidi tupate magoli mawili. Tuendi Simba andike goli tatu mpaka inakwenda kufika dakika 75 Simba huwa anaandika goli la 4.
Swali la mwisho,
Sio swali la mwisho, sijamaliza shehe, umeniita mwenyewe.
ndio
Tunaenda kuandika historia kwenye barani Afrika, inakuwa ni klabu ya tatu. Simba inaenda kuandika historia kwamba naenda kumfunga mtu back to back nyumbani. Mambo haya ashafanya National Ahly nyumbani kwao, akafanya timu moja kutoka Nigeria, nimesahau jina, akafanya timu moja Mazembe. Kwa hiyo Simba inakwenda kuandika historia. Lakini pia Simba, haya majambo hayajaanza leo. Mwaka 79 Simba imepigwa goli 4 hapa Shamba la Bibi Uhuru Stadium, lakini imeenda Zambia. Wakati huo Simba Watanzania wamekatia tamaa, imesafiri na treni kwenda Zambia. Shafahamu kuna wengine walikuwa hawajazaliwa. Simba akaenda akamfunga Mfulila goli 5. Simba akarudi hapa akiwa ni kebab. Leo tunaenda kufanya mapinduzi. Tunaposema Simba ni klabu bora tunaimaanisha, na leo ndo tunakwenda kutoa somo la hisabati. Tunapigaje? Sisi hatuna haja kumaliza kalkuleta mjini ili wale kunguru weusi wajue hisabati ya kumfunga Mwarabu nyumbani napigwa vipi. Leo wakipata fursa waje Benjamin Mkapa. Ni jinsi gani mtu anamopigwa kalkuleta na kuleta madukani haziishi na mtu anafungwa. Ndio siku ya leo kuanzia saa 10 mpaka saa 12 hapa tutakuwa tunaimba kidedea, waamini macho yao. Wauai mimi nakuapia, nimetoka kufunga Ramadhani na sijaiharibu, sijanywa pombe, sijazini, sijafanyaje. Leo mtu anapigwa chuma 4 na asipoangalia vizuri Al Masry anachezea chuma 7.
Shukrani bwana kwa muda wako, kila laheri katika dakika 90.
Nashukuru sana. Nashukuru. Saa 12 tukutane.